Naam, mie ni Hassan Juma. Tuelekee viwanjani. Klabu cha raga cha Mwamba kilichomaliza cha pili kwenye mashindano ya msururu wa raga nchini kimesema kwamba kupoteza kwao dhidi ya Bluebulls katika mechi ya robo fainali kuliathiri motisha wa vijana wake, jambo lililochangia kwao kushindwa na wanabenki KCB katika na kukatiza ndoto zao za kutoa ubingwa wa mkondo wa Christie Sevens na msururu wa raga nchini. Hii hapa taarifa ya Kelvin Kimathi. Timu hii ya raga ya Mwamba ilimaliza kwa jumla alama 102 msimu huu, japo sio hapo walipoazimia mwanzo wa msimu.
Losing that game took a toll on the boys, and they are quite a bunch of young boys. So mentally, I think that's where we went wrong.
Most of our players were not really experienced. We had very many new players who were new to the circuit. They have never played sevens before.
Mwamba walishinda Dallas Sevens na kufikia katika fainali za Prinsloo Sevens, Sepetuko Sevens na Kababeri Sevens, na licha ya kutotoa taji la msimu, kocha wa Mwamba Kevin Wambua amesema kwamba timu yake imepokea kapu zima la mafunzo.
Just wanted to be top 5 now. They went all the way, and we actually were almost getting to number 1. So for us, it's a big positive from last season. Last season we finished number 9. This season we are number 2.
Mojawapo ya maazimio ya mwaka ujao ni kuanza matayarisho mapema.
Making the boys believe that they can play at the highest level. I think we can just build from that, start our preparations early next time round and see if we can become number 1.
Kwingineko, kocha wa Menengai Cream Homeboyz amedokeza kwamba ushindi wake wa Christie Sevens umemweka katika mizani ya kutoa mikoba ya ukufunzi wa timu ya taifa ya wachezaji 7 kila upande.
I have had better achievements in terms of coaching the teams from the juniors and seniors. I think I have a good CV that is able to make sure that we are able to coach a team, a national team, and getting better results.
Paul Murunga alikuwa mmoja wa naibu kocha enzi za Benjamin Ayimba.